Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuboresha huduma za afya kwa kujenga na kupeleka vifaa tiba nchini kote ili kuendelea kusogeza huduma bora kwa wananchi na kuondolea changamoto zinazojitokeza. Rais Samia ametoa kauli hiyo katika ziara yake mkoani Kigoma alipokuwa akifungua hospitali ya wilaya ya Kakonko ambayo imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 4.5. Akifungua mradi huu ambao uliwekwa jiwe la msingi na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, Rais Samia Suluhu Hassan amesema ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali nchini kote zitaenda sambamba na uwekaji wa vifaa tiba ili kusaidia wananchi kuepukana na gharama na muda kufuata huduma hizo katika maeneo mengine.
Hii ni mali yenu, sio mali ya serikali, ni yenu. Kwa jitahidini kutunza mali yenu, jitahidini kutunza kituo chenu kiwahudumie leo, kesho na siku zote mbele. Serikali itaendelea kuleta vifaa vya vipimo vyote ambavyo mwanadamu akiumwa anatakiwa kupimwa. Tutaendelea kuleta. Tumeona baadhi ya vifaa vipo, lakini bado vingine havipo. Serikali italeta vifaa kwa ajili yenu wananchi.
Wananchi wa wilaya Kakonko ambao wameanza kupata huduma katika hospitali hiyo wameipongeza serikali kwa jitihada za kuboresha huduma za afya ambazo zitaleta chachu ya maendeleo katika maeneo yao.
Wametusaidia sana kwa sababu tukipata wagonjwa huwa tuna changamoto kuwapeleka mbali. Kwa sasa tunayo furaha kubwa kwa kuwa serikali imetujali sana kupata huduma hii.
Kwanza inatupunguzia changamoto za kwenda mbali, wamama wajawazito kuwa na safari ndefu, na sisi tunashukuru ukiwa watu tunaumwa kichwa hapa mara kidogo hapo hospitali, gharama zimepungua. Kwa kweli tunashukuru sana.
Katika eneo la Kanyamfisi hapa wilayani Kakonko, Rais Samia amezindua mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 na kueleza kuridhishwa na kasi hiyo na kazi zinazoendelea kufanywa na Wizara ya Maji kwa kupunguza changamoto ya huduma hiyo kwa wananchi.
Zamani huko nilikuwa na ugomvi na watu wa maji, lakini sasa hivi watu wa maji marafiki zangu kweli kweli. Maana toka siku ile nimefoka pale bungeni, kasema toa mainjinia mikoa huko basi. Lakini kwa ujumla wizara imebadilika, hizi taasisi za maji zimebadilika, kazi inafanywa kweli kweli. Naomba muende hivyo. Nawashukuru kwa sababu mmenifanya ile ahadi niliyotoa kwa nchi inatimia, kuwatoa kina mama ndoo kichwani.
Kisha Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza na wananchi katika wilaya ya Kibondo na kutumia wasaa wa kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika kuwaletea wananchi miradi mbalimbali ya maendeleo. Mimi naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA anatupa ripoti zaidi kutokea Kigoma.